Rapper 50 Cent amemkingia kifua Kendrick Lamar kuhusishwa ama kuthibitishwa kuwa mwaka 2025 atatumbuiza kupitia Super Bowl Halftime Show huko New Orleans nchini Marekani mwezi Februari. Kupitia interview ya The Talk CBS ambayo rapper huyo 50 Cent alikuwa akihojiwa, akaulizwa kuwa moja swali gumu ambalo wangependa kama watangazaji kusikia kutokea kwake, je, Kendrick Lamar kuwa selected na Roc Nation kutumbuiza New Orleans sehemu ambayo Lil Wayne anatokea ni sahihi? And 50 Cent reaction yake ikawa ni positive tu baada ya kusema kuwa kwenye era ya rap kwa sasa, so artists upande wa rappers, Kendrick Lamar ana deserve. Hii ni kauli ambayo mashabiki ambao walikuwa wamehudhuria kwenye hii interview wakampigia shangwe, ni kukubaliana naye. And ufahamu tu 50 Cent mwaka 2022 aliposhiriki kwenye Super Bowl halftime show ya Dr. Dre ambayo alihusu pamoja na wanafamilia Kendrick Lamar, Snoop Dogg, Mary J. Blige and Eminem waliweza kuhusu kwa pamoja. So kwa mara nyingine 50 Cent amesema kwamba angependa kumwona Kendrick Lamar akifanya hivyo. Swali jingine ambalo 50 Cent aliulizwa kwenye culture ya muziki wa rap kwa sasa, hiki ambacho kinaendelea beef kati ya Kendrick Lamar na Drake, kwake anachukuliaje na kuweka wazi kuwa ni kitu positive kwenye utamaduni wa muziki wa rap, na kitu ambacho kimeweza kumfurahisha ni kuwa hivi ni vitu ambavyo walikuwa wakivimiss kwa muda mrefu sana, lakini Kendrick Lamar na Drake wamekuja kuchangamsha game, na kitu kikubwa ambacho wameweza kuonesha ni umahiri wao wa kuproduce kazi back to back ambazo zina ubora, lakini sio ubora tu, uwezo wa kuandika mashairi ambayo yote ni makali na kila mmoja kuonesha uwezo wake. So 50 Cent anaona ni poa kuendelea kuwepo kwa changamoto kama hizi, ni watu kurushiana jabs kupitia muziki kati ya Kendrick Lamar na Drake. Sikia hiki ambacho anakisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
Okay, so I got to ask you this one. This one is a hot topic one. This is big. What's your 2 cents on Kendrick Lamar doing the halftime show in New Orleans for the Super Bowl, especially knowing like Lil Weezy from New Orleans? I mean, that's big.
Yeah, I mean, it was a choice. I think Kendrick deserves to, as a solo artist right now, he's the guy.
Yeah.
How you feel about the beefing?
I think it's good for the culture.
That's
You wouldn't have, look, yeah, you wouldn't have, they both Drake and Kendrick produce quality music faster because they were competing with each other.
mm-hmm.
That competitive nature made them go work and have
Yes.
Yeah,
responses. So it's like, it keeps, like hip hop is still, it's not just a genre where you can just make a song and sit back. You got to make a song and be ready to make a song again, like right away, like with other artists.
yeah.